Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Leo tuna ugeni mkubwa kwelikweli hapa kutoka Korea. Tunaye Pastor Bang, lakini tunaye Jacqueline. Alafu nimeona na chat hapa limeandikwa IYF Jacqueline. Zamani kidogo walikuja tukazungumza kwenye redio kuhusiana na hiyo IYF, ni shirika la vijana. Yes, of course, maendeleo na sana sana limejikita kwenye uongozi hivi, kumwandaa kijana huko. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu. Unaweza ukasogea hapa wewe ili usogelee hiyo mic.
Okay.
Na Pastor Bang naye karibu sana.
Asante.
Mpo vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Ndio.
Yes, tunaye Pastor Bang, huyu ni kutoka Korea lakini anaishi sana hapa Tanzania, na Jacqueline huyu ni Mtanzania mwenzetu. Pastor Bang, kubwa zaidi, najua kuna mkutano mkubwa sana wa viongozi wa dini.
Ndio.
Yes, ambao ni CLF.
CLF.
Yes, of course.
Ndio.
Tutazungumzia hiyo, lakini wewe mwenyewe pia nataka tukufahamu kidogo, pastor wako Tanzania hapa umeishi muda gani, na vile vile connection yako na hiyo IYF, kwa sababu mnaambiwa mnafanya kazi pamoja.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Okay, tuanze na hili la of course sawa ni pastor, kabla tujagusa huko kwenye IYF.
Ndio.
Mwanzo ulikuwa kiongozi wewe, lakini ulikuwa kule Arusha.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa hivi tunaambiwa wewe ndio kiongozi mkubwa wa hili shirika la vijana.
Ndio, ndio, ndio.
Mngetupitisha kidogo mtujuze IYF ni nini hasa? Yes.
Sawa sawa.
Mm.
IYF ni International Youth Fellowship kwenye Kiingereza, kama Kiswahili ni kama ushirika wa vijana kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Kama hiyo ni kwa ajili ya vijana kujifunza mambo mengi aina tofauti.
Mm.
Wakati tulipoanzia IYF, kabla hatukuanzia IYF, kama kanisa letu kuna mdada mmoja kule Marekani, LA, Los Angeles.
Mm.
Yule mdada siku moja alipata shida ya mtoto wake, mwana wake. Mwana wake ni kama alikuwa kama gangster, kama troublemaker. Kwa siku moja, ndio.
Mm. Muhuni hivi naweza kutafsiri.
Ndio.
Okay.
Mm.
Ndio. Kwa hiyo yule wakati ule mama yake ni alitambua yule mtoto wake ni sasa hivi amewahi kubadilisha sana, kama tabia mbaya kabisa.
Mm. Mm.
Siku moja alimuona kama alishika na nini kama dawa ya kulevya, alitumia dawa ya kulevya na alishika na kama bastola.
Mm. Mm.
Kwa siku moja alipoona bastola kwenye chumbani chake alishtuka sana. Kweli alitaka abadilishe, lakini hakuweza kumbadilisha.
Mm.
Alipata kikomo cha kumuongoza mtoto wake. Kwa hiyo alimuita mwanzilishi wetu kanisani, mchungaji mkuu Pastor Park, ndio mwanzilishi wa kanisa letu Good News Mission.
Ambaye ni nani? Anaitwa nani? Pastor Park. Okay.
Baada ya kumpigia simu, mchungaji, mwanangu ni amepata shida, huyu ni mbaya sana, tabia yake ni imebadilika mbaya kabisa, nimeona bastola yake katika chumbani chake, kwa hiyo nimepata hofu, nimepata uoga kabisa, kwa hiyo sijui namna ya kumuongoza na kurekebisha tabia yake mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mchungaji mkuu baada ya kusikia taarifa yake aliamua kumkaribisha nchi kwetu Korea Kusini.
Mm.
Kwa alimuomba mama yake, tafadhali mtume mtoto wako kanisani langu, aje kanisa langu kule Korea Kusini.
Aje. Mm.
Aliishi Marekani.
Kutoka Marekani huko. Okay, akasafiri hadi Korea.
Huyu ni Mkorea lakini alizaliwa Marekani.
Mm. Aha.
Kwa hiyo alimwambia alete aje kanisa letu, alafu alikuja kanisa lake katika miezi mitatu.
Mm.
Kwa hiyo kama vile vile alivyomuongoza na alishiriki naye kulingana na msingi wa Biblia, mafundisho yake, kumbe baada ya miezi mitatu amebadilika sana.
Akarudi kwenye utu wema.
Ndio.
Aha.
Amebadilika sana, tabia yake, hata nywele yake, uso wake, hata kama nini nguo yake, viatu vyake, mambo yake yote ni aliyofanya amebadilika kabisa.
Mm. Mm. Amekuwa mtu wa Mungu.
Ndio, alimpenda Mungu. Kwa hiyo wakati ule baada ya kubadilika, huyu mchungaji wetu mkuu amegundua kwamba bila pasipo kufundishwa Biblia, msingi wa Biblia, mafundisho ya Biblia, hatuwezi kuwaongoza vijana, hatuwezi kurekebisha vijana tabia zao.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ya huyu tumeanzisha IYF, International Youth Fellowship. Kwa sababu ya huyu, yeye yani mwanzoni kabisa.
Aha. Huyo kijana anaitwa nani? Unamkumbuka?
Andy, anaitwa Andy.
Andy. Kwa hiyo Andy ndio msingi wa IYF.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu ya huyu Andy, lakini umri yake ni unafanana na mimi kama sasa hivi 42.
Sasa hivi amekuwa mtu mzima. Okay.
Kwa hiyo hii kama kitambo, zamani sana, kama tangu Miaka 2001, 2002 kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ya huyu kijana Andy mmoja, sisi tulianzisha IYF, International Youth, ndio, kwa ajili ya vijana wote.
Mm. Mm. Kwa ajili ya IYF sasa hivi ipo dunia nzima tunaona, na Tanzania hapa vile vile.
Ndio. Tanzania ipo, ndio.
Kwa hiyo dunia nzima ipo.
Dunia, ndio.
Ndio, nchi 80.
Jacqueline, nchi 80. Umepataje nafasi ya kujiunga hiyo?
Mimi nilikuwa kama katika safari zangu hapa na pale, kwa hiyo nikakutana kama na vipeperushi kuhusiana na kambi za IYF.
Mm.
Kwa hiyo kama walikuwa wana recruit watu kwa ajili ya kuingia kwenye English camp, ilikuwa inafanyika Arusha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilianza Arusha 2012 na Pastor Bang.
Mm.
Kwa hiyo kupitia ile kambi ya Kiingereza, mimi nilivutiwa tu na ile kwamba kuna mashindano ya kuongea Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo mshindi atakayepatikana katika English Speech Contest atapata zawadi nono, zawadi zikaorodheshwa pale.
Mm.
Kulikuwa kuna vitu hizi electronics, kwa hiyo kama unajua Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo nikadakia fursa, nikasema ngoja niende na mimi nikashindane.
Ukapata nini, simu?
Nilipata, kulikuwa kuna flash, kulikuwa kuna vitabu, kulikuwa kuna actually kulikuwa kuna kama tablet pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi tofauti. Kwa hiyo mshindi wa kwanza nikawa nimepata, ila pia kupitia hiyo nikapata hiyo fursa ya kuingia kama kuwa MC, kuandaa pia kama kambi ya volunteers ambao watajitolea katika kambi ya dunia ambayo ilikuwa inakuja kufanyika Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupitia hiyo nikapata mafunzo, nikamsikiza pia Pastor Park, na mimi nikaweza kubadilika, nikavutiwa zaidi, nikajiunga.
Kwa hiyo pia ulikuwa muoni muoni kidogo.
Mimi ndio pia. Ni ukweli kama unavyojua vijana, ujana maji ya moto. Kwa hiyo kuna harakati za hapa na pale.
Mm.
Kwa hiyo kama hivyo.
IYF Dar es Salaam wana ofisi zao hapa, kituo.
Ndio. Ipo Kinondoni.
Na vijana wapo wengi.
Sana.
Mm.
Ndio.
Pastor, watu wanajiungaje IYF vijana wakisikia sasa hivi labda wanataka kusikia?
Na hata kama vile vile alivyosema kupitia kambi ya vijana, hata nakumbuka sana wakati alipokuja siku ya kwanza ofisini yetu kule Arusha, wakati ule tulifanya kama English camp, kambi ya Kiingereza,
Mm. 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 Hapo ilikuwa ni mashindano ya kuongea Kiingereza ama mlikuwa mnawafundisha pia?
kama kufundisha hata kufanya mashindano ya Kiingereza. Wakati ule Jacqueline pia alikuwa kama mshindi, kama nambari moja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alipewa zawadi nyingi, lakini bila simu, ndio.
Mm.
Ndio.
Wakati ule kupitia kambi ya vijana hata kambi ya Kiingereza tulijaribu tuwakutana ya vijana wengi, hata kupitia kambi ya aina hii wanajaribu kujiunga.
Mm.
Alafu pia hata sio kambi ya kule Arusha tu, Dar es Salaam
Mtu anakujaje ofisini? Anakuja pale ofisini ni wapi?
au ofisini ndio. Ofisini ni wakati ule ni Arusha, hapa ni kama Kinondoni hata Mbezi Beach.
Kwa hapa da. Ah.
Kama kwa mfano kama kuanzia 2009 kama 2009 hadi 2015 tulifanya kambi ya vijana kule Mlimani City.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ndio. Kwa hiyo wakati tulifanya kazi pamoja na Wizara ya Vijana kwa partnership, kwa tuliwaalika vijana karibu na 2000, 1500.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama walipokuja kwenye ukumbi wa Mlimani walijiunga moja kwa moja.
Mm.
Alafu baada ya kumaliza kambi kubwa, tunaalika ofisini yetu, alafu tunajaribu kushiriki hata kuonesha kama vitu kama aina mbalimbali, kama darasa aina mbalimbali kama hivyo.
Mm. Wanafaidika na nini sasa watu wakijiunga zaidi?
Kuna masomo mbalimbali mengi kwa kweli ambao wengine sisi pia tumenufaika kama lugha.
Mm.
Kwa hiyo kuna lugha mbalimbali, kama kuna wale wanaopenda labda kuwa tour guides, unaweza ukajifunza.
Mm.
Mimi nilivutiwa lugha, kujifunza labda Kispaniola, Kikorea, kuna Kichina.
Mm.
Kwa hiyo pia kuna michezo mbalimbali ambayo tunajifunza kama dance, kuna hizi dance za kitamaduni za nchi mbalimbali kama Korea, Thailand, China, zote tunafanya.
Mm. Amfundishi uongozi. Nilisikia pia kwamba inafundisha uongozi.
Uongozi pia tunafundisha sana sana sana, kwa sababu sisi shirika hili linaandaa vijana kuwa viongozi wa baadaye.
Mm.
Kwa hiyo ili kuwa kiongozi bora lazima uwe na ufahamu bora.
Mm.
Kwa hiyo tuna hii program inaitwa Mindset Training au Mindset Education.
Mm.
Kwa hiyo hii elimu ya ufahamu ndio inayotufungua sisi vijana, inatubadilisha mitazamo yetu kutoka mitazamo hasi kwenda mitazamo chanya.
Chanya. Mm. Okay. Pastor, naona unaongea Kiswahili vizuri. Uko Tanzania kwa muda gani hapa?
Aha, katika miaka 14.
Miaka 14.
Ndio.
Ya, miaka 14 lazima ujue.
Lazima niongee.
Umejifundisha vipi? Ulienda shule?
Ndio. Biblia shule, kama shule ya Biblia.
Mm. Wapi, Arusha?
Hapana, kwa kweli ni sikusoma vizuri, lakini kama wakati nilipohubiri kila Jumapili na mimi ni kama huongea Kiswahili kwa sababu hapa Tanzania Kiswahili ni muhimu, hata watu wengi wanaongea Kiswahili tu. Kwa hiyo bila kujifunza Kiswahili hatuwezi kushiriki, hatuwezi kuhubiri Injili.
Kutoa ibada hiyo.
Ndio kwa ajili ya, kwa hiyo lengo letu ni kwa ajili ya kuhubiri Injili na kushiriki. Kwa ili tufanye mambo haya lazima tujifunze Kiswahili kanisani tu.
Kiswahili. Kwa hiyo mnajifunza kanisani? No.
Hapana shule hapana. Kama kanisani hata
Kwa hiyo kuna mwalimu anakuja kanisani.
mwalimu ni kama washirika wa kanisa letu.
Au hata vijana wa IYF nawauliza hivi kidogo wanafundisha.
Sana sana.
Ndio.
Kwa hiyo familia yako ipo hapa Tanzania.
Ndio.
Korea umeenda lini?
Korea ni nilienda mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka huu nilishindwa kwa sababu ya corona kule Korea.
Ah, kweli nchi nyingi sana ziliathirika hizo.
Ndio. Sana sana kule Korea nchi kwetu ni ilifunga kidogo, lakini sasa hivi iko huru.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kidogo
Labda mwakani.
mwakani.
Ndio.
Yes, of course. Hebu tuzungumze hila huyu mkutano wa viongozi hao wa dini ya Kikristo. Unafanyika wapi na unafanyikaje?
Kama itafanyika kama inaitwa CLF, Christian Leaders Fellowship, kwa ajili ya viongozi wa dini, sana sana wachungaji na maaskofu.
Okay.
Sana sana mwaka huu mwezi wa kwanza tulimwalika mwanzilishi wa kanisa letu, mchungaji mkuu anaitwa Pastor Park.
Pastor Park.
Ndio kwa wakati ule kwa sababu ya waziri mkuu alimwalika ndio Dodoma kwa ajili ya elimu ya ufahamu kwa ajili ya vijana wa Tanzania.
Waziri mkuu. Waziri gani unamkumbuka? Alikuwa anaitwa waziri mkuu yupi?
Waziri mkuu kule Dodoma.
Huyu Kassim Majaliwa ama Kassim Majaliwa?
Ndio. Ndio.
Okay, ni waziri mkuu Kassim Majaliwa.
Si ndio?
Ndio.
Oh, ndio.
Okay.
Alimwalika mwaka huu mwezi wa kwanza, lakini ijapokuwa sisi tulishindwa kumkutana, lakini tulifanya CLF hapa Tanzania kule Mlimani City. Wakati ule tulitarajia kama wachungaji 500 tu walikuza, watakuza tu, lakini wachungaji 2500 walikuja wengi.
Okay. Ah, kwa hiyo ulikuja zaidi ya wale ambao mlipanga.
Ndio zaidi ya matarajio yetu.
Wa hapa hapa nyumbani Tanzania.
Ndio wa Tanzania wakati Pastor Park kule Mlimani.
Okay. Wakakutana na Pastor Park. Nini kinazungumzwa kwenye mikutano hiyo?
Ndio wakati ule na mchungaji mkuu alihubiri Injili, na haijalishi na kama dhehebu aina mbalimbali, sisi tunataka tuwakutane wachungaji aina mbalimbali. Na kwa hiyo wakati ule wachungaji 2500 walikuja, walikuwa wakaweza kusikiliza mafundisho yake, yani kama kusamehewa dhambi, kupata ukombozi wa milele, kubadilisha maisha yetu kulingana na uongozo wa maisha kiroho, hata kulingana na Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Kwa hiyo wakati ule tulishukuru sana kwa sababu wachungaji wengi walikuza, hata maaskofu kama 2500. Ni sio rahisi sana kualika wote, lakini kule Mlimani City watu wengi wamezaa. Kwa hiyo mchungaji kwetu ndio walikuwa ameweza kuhubiri Injili moja kwa moja.
Walijaa.
Kama lengo letu ni kuhubiri Injili kulingana na Biblia. Biblia ni moja, neno ni moja tu, Injili ni moja tu.
Sasa mnawafundisha nini hawa viongozi wa dini wakiwa wanajua wao?
Kwa hiyo inamaanisha tunataka warudi kwenye Biblia, warudi kwenye Biblia kama mwanzoni, kama kusamehewa dhambi.
Kwani sasa hivi watu viongozi hawafanyi kama kwenye Biblia?
Ndio wanafanya kazi, lakini kama wanasoma vizuri zaidi kwa umakini, ndio kwa sababu watu wengi wanavutiwa zaidi nini kama miujiza, kama ishara, kama vitu vinavyoonekana kwa mtazamo wa wanadamu, si ndio?
Aha, ni kuongeza umakini zaidi.
Lakini kama kutafakari, kuchunguza Biblia kama Injili moja, Injili safi, yaani Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa tumetakaswa, tumeokoka, tumehesabiwa haki kupitia Yesu Kristo tu, kama sio kwa matendo ya binadamu. Kama Injili safi zaidi, kutambulisha, kutambua na kuchunguza, kutafakari zaidi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Sawa, sasa hivi sasa itafanyika wapi? Kipindi alifanyika Mlimani City. Je, sasa mkutano huo unafanyika vipi?
Mlimani City. Ndio.
Utafanyikaje?
Kule mlimani.
Kwa sasa hivi?
Sasa hivi ni wakati ule ni kama kabla ya corona tulifanya kama seminar offline, lakini baada ya kupata shida kidogo corona, sisi nchi kwetu ni sasa hivi makanisa mengi yanabadilika. Serikali pia kama sasa wamefunga kidogo kanisani, kama hawaruhusi kufunga kanisa hata kufanya usanyiko. Kwa sisi kanisa letu pia sasa hivi system yetu imebadilika kidogo, kufungua mtandao kama semina mtandaoni.
Kwa hiyo itafanyika kwa mtandao online yani, ambapo Pastor Park yeye atakuwepo huko Korea.
Mtandaoni ndio, online.
Kwa hiyo ataongea na viongozi wa dini kwa online.
Korea Kusini ndio online mtandaoni kama Facebook, YouTube.
Sasa mtandaoni watu watashiriki vipi ama pastor ama ambaye anataka kujiunga sasa hivi atashiriki vipi yeye?
Kwa hiyo sasa hivi hiyo ni kama changamoto kubwa, kwa sababu hapa pia tunafanya offline, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha sisi tunafanya usanyiko kualika wachungaji kwenye ukumbi fulani, halafu tunaonesha kama semina yake mtandao kupita mtandao.
Aha. Kwa hiyo mtamuunganisha live na viongozi.
Ndio kama wachungaji ndio live, hata wachungaji wanaoweza kujiunga moja kwa moja Facebook au YouTube, wanaangalia nyumba yao hapa hata kanisa yao wenyewe kama CLF Tanzania, LF Tanzania, Tanzania ndio.
Facebook ipi hiyo? Account ipi? CLF Tanzania. Na unafanyika lini hadi lini mkutano?
Na mkutano tarehe 1 mpaka tarehe 4 ndio, katika siku 4 ndio, wiki hii ndio.
1 mpaka 4 hapa Desemba hii, katika siku 4 hii. Yeah. Kwa hiyo sasa hiyo ya mkusanyiko mtakusanyika kanisa gani safari hii ama ukumbi wa Mlimani City?
Mlimani City ni ukumbini Mlimani City gharama kubwa, kwa hiyo pasipo kualika wachungaji zaidi ya 1000 ni ngumu kukodisha.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tumefanya kule Mwenge kama ukumbi naitwa Ngome, ndio kama wachungaji kama 50 100 tu tunawalika kuonesha nini kama neno lake na mafundisho yake, ndio.
Mwenge. Ngome. Okay. Sawa sawa. Mna wachungaji wanaosikiliza nataka kujiunga kwenye huo mkutano anashiriki, atajiungaje? Kwamba mtu amevutiwa hivyo anataka kuingia kwenye huo mkutano.
Kwa kweli kila mwaka tumewahi kufanya semina hii. Kwa hiyo kama inamaanisha wachungaji wengi, tunashika wachungaji wengi ambao wamewahi kushiriki nasi.
Kwa hiyo mnaandikia tu message.
Ndio tutume meseji kama kwa mfano kama vile vile tulivyosema mwaka huu mwezi wa kwanza wakati tulipofanya semina hili kule Mlimani City, wachungaji 2500 walikuja, si ndio? Tuko na kama contact yao, tuko na bado mawasiliano mazuri, ndio.
Je, yule mpya ambaye hakuja na anataka kuungana sasa hivi?
Mpya pia kupitia wachungaji hawa waliokuza, walioonza kama mafundisho yetu, tunawahamasisha kama wasambaze taarifa hizo, ndio.
Taarifa hizo. Lakini akaunti yenu ni ile CLF.
CLF Tanzania.
CLF. Au mchungaji aje pale IYF.
IYF ni
Atakuja kupata taarifa hizo.
ndio.
Ila pia kama akitaka kuhudhuria na yuko anatusikiliza sasa hivi, anaweza kutupigia au akatutumia message kwenye namba zetu za simu 0652 884306.
Okay.
Yeah.
065288.
4306.
Okay, kwa hiyo mchungaji anaruhusiwa mnafikiri wanabadilika sasa baada ya kupata mafunzo? Matokeo yanakuwa mazuri.
Ndio.
Sana.
Kwa sababu kwanza ni kama mara ya kwanza kabla hakutana kanisa letu kama semina yetu, kama walionja nje tu kama Biblia, walijua kama kidogo tu, walionja nje tu, lakini baada ya kujifunza, baada ya kufundishwa neno letu, wanaingia mpaka mwisho katikati kabisa Biblia, kama kutambua injili safi, kama kuonja kabisa, kana wanabadilika sana, hata huduma yao, hata maisha kiroho.
Wakapenda. Okay. Kwa wanabadilika. Sasa wewe una kanisa hapa Tanzania?
Ndio, kanisa langu ni Kinondoni, lakini ndio nahubiri moja kwa moja.
Na unahubiri wewe mwenyewe. Na watu wanajaa kabisa kanisani.
Ndio watu wanazaa. Lakini mimi nilikuwa Arusha, lakini kabla miezi miwili iliyopita nimehama hapa Tanzania kufungua ofisi ya kanisa letu mpya, hata kuanzisha kama kituo cha TV chetu kinaitwa GBS. Ndio, kwa hiyo nimekuja hapa.
Kwa hivyo mtaanzisha hiyo.
Ndio.
Okay. Waumini ni wakina nani? Hawa wa Tanzania ama ni wa Korea wenzenu?
Hapa ni Tanzania, wa Tanzania tu. Wa Tanzania tu.
Na wanakuja, unapiga zile za upako zile shindwa nini nini au hizo hamna hizo.
Hapana.
Kwa hiyo unatoa upako wewe.
Sisi tunahubiri kuhusu msamaha wa dhambi na kuzaliwa mara ya pili.
Okay.
Biblia halisi ilivyo.
Ah, hamna miujiza nyinyi.
Miujiza ipo.
Miujiza na ishara ipo.
Unaweza ukamwombea mtu kabisa akatulia hivi.
Tunaomba sana hata pia, lakini miujiza hata ishara ipo, lakini kitu cha muhimu ni kutafakari Biblia, kuchunguza, ndio kusoma.
Yes, utafakari kama hiyo mwongozo wake.
Ndio, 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 ndio.
Okay. Bana, tunaye hapa Pastor Bang kutoka Good News Mission, eh? Kanisa lako linaitwa hivyo.
Ndio.
Na tunaye Jacqueline kutoka IYF. Wako pamoja IYF na hiyo nini ni kama kitu kimoja hivi, kwa sababu yule kijana unamkumbusha tu nani yule Marekani yule?
Eric, Andy,
Andy.
Andy, Kwa hiyo vile vile Andy tumshukuru.
Andy, Andy, ndio. Ndio, ndio. Nashukuru sana.
Utundu wake.
Ndio, ndio, ndio.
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 Kwa hiyo ni founder vile vile wa IYF na anafanya kazi hapo.
Ndio, ndio. Ndio.
Okay. Mnatoa nafasi za vijana wa Tanzania ambao wanajiunga IYF kuwapeleka huko Korea kuwafundisha vitu tofauti tofauti.
Ipo. Tulikuwa nayo, hata tulijaribu kuwafundisha, kuwapatia mafunzo fulani kwa ajili ya ng'ambo. Kwa mfano hata leo tumekuja pamoja na mwanafunzi mmoja kujitolea kutoka nchi yetu Korea Kusini.
Yeye amekuja Tanzania yeye.
Ndio, ndio. Yaani kama wanajitolea hapa Tanzania kama volunteering.
Anajitolea nini yeye?
Anajitolea kama nini katika IYF kuna ratiba aina mbalimbali kufundisha lugha hata muziki. Sana sana akona kipaji chake ni kama kuimba nyimbo. Hata siku hizi tunaandaa kwa ajili ya nini kama kituo cha TV kinaitwa GBS.
GPS, mtaanzisha hiyo TV eh?
Kwa hiyo ili tuweze kuanzisha GBS ni
Na vijana wa Tanzania watapata nafasi hapa kufanya kazi hapa au ni hao wa IYF tu?
ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo hapana. Kwanza ndio tunajaribu kutafuta watu wa IYF kwanza, alafu pili tuwapatia kama fursa ya kukuza. Hata huyu ni sasa hivi anafundisha, ana kipaji cha kutengeneza hata nini kama muziki, kutawala muziki kama mashini kama hivyo. Kwa hiyo anafundisha kama hata kuimba, hata kunini, kutengeneza mashini fulani, ndio.
Kuimba vipi? Compose instrument. You compose instrument.
Yeah, sometimes.
What's your name?
Jina langu Ben.
Benny.
Karibu.
You don't know Swahili?
Kidogo.
Kidogo.
Kidogo sana.
Kidogo kidogo. Basi tutaongea hivyo hivyo kidogo.
Kidogo sana.
Umetengeneza mziki? Have you composed some music in Tanzania?
Tanzania no, hapana. No, only Korea or only my style maybe.
Your style.
Yeah.
So you know Tanzania music, but somehow.
Yeah.
So some artists, you know, you can mention some.
Some artists, maybe Diamond.
Ah, you know Diamond Platnumz.
Amejulikana sana.
Of course. Diamond Platnumz. So do you know to sing his song?
Not about his songs. I know like some like Swahili song, Kiswahili song.
Which one?
Maybe Usiyeshindwa.
Usishindwa.
Yes.
So can you sing for us?
Yes, sure.
Okay. Take the headphone. Benja, you said Benja?
Ben, Ben.
Ben, yes. Ben hapa anatuimbia kidogo hapa wimbo, alafu tuone yaliyomo yamo.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na watoto wote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu Usiyeshindwa na watoto wote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Asante.
Ah, gamsamda.
Oh, asante sana.
Thank you very much. Jacqueline, unafurahi sana akikuimbia hizo. Anaimba za Korea kidogo.
Anaimba nyingi sana.
Kweli, na wewe unajua kuimba Kikorea?
Mimi? Ah, ndio, kidogo.
Kidogo.
Ninajua, ndio.
Sawa.
Aha.
Umeshazoea vyakula vya Tanzania, maisha ya Tanzania hivi?
Ndio, tumeshazoea tayari.
Kama nini unajua chakula gani cha Tanzania?
Kula chakula tunapenda chakula sana sana ni chips na mayai.
Oh, chips mayai. Hiyo chips zege hiyo.
Ndio, hata
Inaitwa chips zege.
chips jege.
Yeah.
Hata kuku, hata ugali, lakini ugali ni sio sana.
Okay. Ugali sio sana kwa nini? Ni mgumu.
Ni ngumu kidogo, ngumu kidogo.
Alikuja mtu mmoja anaitwa Juma Sharobaro, ni Mchina. Unamjua?
Hapana.
Okay, huyo ni Mchina, anasema bwana ugali mgumu kidogo, weka mchuzi hivi ndio kwa vizuri. Sawa sawa, umenitajia kumbe ni Korea Kusini eh?
Mm.
Ah, basi nikajua wewe ni Korea Kaskazini.
Korea sio, hapana, sio Korea Kaskazini.
Maana nilikuwa na picha kadhaa hapa.
Ndio. Kwa sababu Korea Kaskazini haamini Mungu, hamna nini kanisa.
Ah, okay.
Ndio, hawaruhusi.
Lakini mliona picha moja hivi, kiongozi wenu alipiga picha na jamaa huyo.
Zamani walikukutana pamoja.
Kwa muda mrefu hawakukutana, lakini wakavuka ule mpaka ule pamoja.
Ndio. Kushoto ni rais ya kaskazini, kulia ni rais yetu kusini.
Jain.
Ndio.
Okay.
Walikukutana.
Kama wewe ni mtu wa Mungu hivyo unavyoona, unafikiria hayo mambo na walivyokutana baada ya muda mrefu sana, vurugu za hapa na pale, kusema hivi na kusemana nini nini, ilikujia tafsiri yako kwenye picha hii ni nini kimungu zaidi, tafsiri yako hii?
Mm. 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 Sasa hili tafsiri ni ngumu kidogo, lakini hiyo ni kama mara ya kwanza kabisa kusimamisha kama nini uamini pamoja na kaskazini na kusini, kwa sababu kulingana na historia nchi yetu Korea, kweli baada ya kufanya vita kali tumetengana sana, hatuwezi kuenda hata kutembea hata kuenda, haturuhusiwi. Kwa hiyo kwa ajili ya kuvunja mambo haya walikukutana pamoja. Kwa hiyo wakati ule ni hata watu wetu ni walifurahia sana,
Kwa kama ilikuwa upendo fulani hivi.
ndio upendo fulani,
Lakini nyinyi si mna ndugu baadhi ya Korea Kaskazini? Ndugu si mnao?
undugu, ndio undugu wetu sana sana. Kama hata kwa mfano kama baba yangu pia alizaliwa kaskazini, baada ya kuanzia vita kali akahama kusini kwa sababu ya mawazo yako mbili tofauti.
Kaskazini.
Kwa hiyo kaskazini kusini kama hivyo,
Kwa hiyo ilikuwa hamna kuwasiliana. Ama mnawasiliana ila muonani.
hamna kabisa, hamna kabisa. Lakini sisi ni lugha ni moja, hata watu ni moja, hata nini, kila kitu ni moja tu, lakini kwa sababu ya vita kali tumetengana kabisa.
Lakini sasa hivi mambo ni mazuri.
Mambo mazuri kidogo tu, hata sijui kama sijapata taarifa kwa muda mwingi.
Mambo mazuri, mambo mazuri, si kama hivyo ambavyo ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Hii inaleta faraja eh? Baada ya watu kupatana eh?
Mm, ndio. Ndio, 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 ndio.
Hata Mungu anapenda hiyo watu wapatane.
Kweli, kweli.
Sawa, hongereni sana na niwatakie kila la heri kwenye kazi zenu.
Mm. Mm. Mm.
Asante sana.
Asante.
Okay, sawa.
Mm.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.